Karibu sasa tuingie viwanjani. Ulinzi Starlets iliandikisha ushindi wake wa pili msimuni baada ya kuishinda Kisumu All Stars mabao 2-1 kwenye mchuano wa ligi kuu ya FKF ya kinadada ulioandaliwa katika uwanja wa Ulinzi Lan'gata, Nairobi. Ushindi huo uliichupisha Ulinzi hadi nafasi ya pili msururuni, alama 2 nyuma ya viongozi wa ligi hiyo Vihiga Queens walio na jumla ya alama 9 kutokana na mechi 3.
Timu ya Ulinzi Starlets ilianza mwaka kwa ushindi baada ya kuandikisha ushindi wake wa pili katika mechi nne za ligi ambazo zimecheza kufikia sasa msimu huu. Evelyn Juma aliiweka Ulinzi kifua mbele baada ya kufunga bao la kwanza katika dakika ya 5. Masairo alifunga bao lake la pili katika mechi mbili na kuipa Ulinzi uongozi wa mabao 2-0 katika dakika 77. Kisumu Starlets ambayo imeshinda mechi moja kati ya mechi nne ilifanya mashambulizi huku Beverlyn Adika akifungia timu hiyo ya Kisumu bao la kufutia machozi. Ushindi huo umeichupisha Ulinzi hadi nafasi ya pili ikiwa na alama 7 baada ya mechi nne. Kocha mkuu wa Kisumu Starlets Juma Said alisema ushindi huo ulisababishwa na safu ya ushambulizi ya timu yake na akaahidi kurejea kwa kishindo katika mechi yao ya tano.
It was a must win game. It was a must win game na at the same time tume give our best, tumejituma na tumepata two chances ile tumeconvert and we call it a leo ilikuwa na a lot of pressure because our opponent pia jana walikuwa wamesha win na tulikuwa tunajua we must win ndio to make the competition tuweze ku remain kwa ile position at least tunaweza compete for the cup.
Pressure sana juu tumepata chances mingi hatuja convert. Na kuna games zinakaa ngumu kama hiyo next game tuko na Thika, na hiyo chance ukipata hiyo moja ndio inaweza game inaweza isha hivyo 1-0. So sisi kama strikers tutawork hard hizo chances next game tucheze to win.
Kisumu Starlets ambayo imeshinda mechi moja kati ya mechi nne ilifanya mashambulizi huku Beverlyn Adika akifungia timu hiyo ya Kisumu bao la kufutia machozi. Ushindi huo umeichupisha Ulinzi hadi nafasi ya pili ikiwa na alama 7 baada ya mechi nne. Kocha mkuu wa Kisumu Starlets Juma Said alisema ushindi huo ulisababishwa na safu ya ushambulizi ya timu yake na akaahidi kurejea kwa kishindo katika mechi yao ya tano.
Energy level again wasn't that much good due to the short break that we took during 30th and 31st of New Year. We came back late and it was a very big challenge onto us and it has cost us big time.